Historia iliandikwa mambo mengi kumhusu Muammar Gaddafi, kiongozi wa Libya. Mengi yalizungumzwa, lakini leo nakuletea baadhi ya mambo ambayo Muammar Gaddafi aliyekuwa kiongozi wa Libya kutoka mwaka 1969 hadi mwaka 2011. Jamaa alijulikana kwa mtindo wake wa maisha, mtindo wa kipekee wa uongozi na mambo ya kipekee ambayo aliyafanya ndani ya Libya, na alijaribu kuunda mabadiliko makubwa katika siasa za kimataifa za ndani ya Libya na nje ya Libya. Kabla ya kifo chake, alijulikana kwa mipango na mikakati ya kipevu. Alijulikana kwa mipango na mikakati ya kipekee ambayo aliweka mbele ili kufanikisha malengo yake na mabadiliko ya kimaendeleo ndani ya Libya na ulimwengu mzima. Sasa leo nakuletea hadithi ndefu inayofafanua mipango 10 muhimu aliyokuwa nayo kabla ya kufariki ama kabla ya kuuawa. Gwiji wa Afrika si mwingine ni Muammar Gaddafi. Mpango nambari 1 ilikuwa ni mipango ya Umoja wa Afrika na serikali moja ya Afrika. Gaddafi aliona dunia ya Afrika kama ni ndugu wa pamoja na alikuwa na ndoto ya kuunda Umoja wa Afrika, yani AU, African Union. Alikuwa na mpango wa kuunda Umoja wa Afrika wenye nguvu ambao utakuwa na serikali moja. Jamaa alitaka kutuunganisha nchi za Afrika ziwe na mfumo mmoja wa kisiasa, ziwe na mfumo mmoja wa kiuchumi pamoja na kijamii. Lengo ni kuweza kupambana na matishio ya kimataifa na ukoloni huko magharibi ama huko Ulaya. Jamaa alijaribu kutunga sera ambazo zingekuwezesha wewe ambaye upo katika nchi za Afrika kuwa na uhuru kamili kutoka kwa nguvu za magharibi na wateule wa kimataifa. Kwa hiyo lengo lake kubwa alitaka kila nchi ya Afrika. Kwa hiyo alihitaji kwamba nchi zote za Afrika mjitegemee. Mzungu awe ni mtu wa rejareja tu, asiwe ni mtu wa faida na umuhimu katika maisha yetu. Sasa katika mwaka 2009 Gaddafi aliteuliwa kama rais wa Umoja wa Afrika na alikusudia kuanzisha soko la pamoja la Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika na utawala wa kisiasa uliojumuishi. Mwamba aliamini kuwa ikiwa Afrika ingeweza kuwa na ushirikiano mkubwa, ingeweza kupambana na ukoloni mamboleo na kudhibiti kabisa rasilimali zake. Namba 2, Mwamba alihitaji ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo ya bara la Afrika. Yeye Gaddafi alijitahidi kutoa misaada ya kifedha kwa nchi za Afrika, hasa kwa kutumia utajiri wa mafuta wa Libya, utajiri mkubwa aliokuwa nao. Aliamini kuwa nchi za Afrika zinahitaji kuungana katika miradi ya kimaendeleo kama vile ujenzi wa miundombinu, nishati ya jua pamoja na kilimo. Alikuwa na mpango wa kutumia fedha za mafuta ya Libya kama mtaji kwa nchi za Afrika ili kuzisaidia kutoka katika umaskini uliobobea na kufikia maendeleo endelevu. Aidha, Gaddafi alikuwa na wazo la kuanzisha sarafu ya Afrika, yaani kama ilivyo dola Marekani na dunia nzima, basi Mwamba alikuwa anahitaji kuanzisha Afrika Dinar ili kupunguza utegemezi wa sarafu za magharibi kama dola ya Marekani. Aliamini kuwa Afrika inapaswa kuwa na uhuru wa kiuchumi na kutumia rasilimali zake mwenyewe badala ya kutegemea benki za kimataifa. Nambari 3, Mwamba alikuwa na plani ya kuanzisha ama uanzishaji wa mahakama ya kimataifa ya Afrika. Gaddafi alikuwa na wazo la kuanzisha mahakama ya kimataifa ya Afrika ili kutatua migogoro ya kisheria kati ya mataifa ya bara la Afrika. Hii ilikuwa ni sehemu ya mipango yake ya kuhamasisha ujumuishaji na udhibiti wa masuala ya bara la Afrika kutoka kwa taasisi za kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki, yani ICC, ambazo Gaddafi aliamini kwamba hizi mahakama za kimataifa hazikuwakilisha maslahi ya Afrika. Katika mazungumzo yake, Gaddafi alikosoa mkutano wa kimataifa wa ICC kwa kuzingatia kuwashtaki viongozi wa Afrika pekee, huku viongozi wa mataifa mengine wakiepuka kesi na wakikimbia na wakinusurika katika mashtaka makubwa yaliyokuwa yanawakabili. Mwamba alikuwa na mtazamo kwamba Afrika inahitaji kuwa na mfumo wake wa kisheria ambao ungekubalika na kudhibiti masuala yake ya ndani bila kushirikisha watu wa nje.
Nambari 4, Mwamba alikuwa anahitaji kuimarisha mfumo wa kisiasa wa Libya na demokrasia ya kijadi. Gaddafi alikusudia kubadilisha mfumo wa kisiasa wa Libya ili uwe na usawa na uhusiano wa karibu zaidi kati ya watu na serikali. Alianzisha mfumo wa Jamahiria ambao ulikuwa ni mfumo wa kisiasa wa moja kwa moja wa wananchi, ambao ulikuwa ni mfumo wa kisiasa wa moja kwa moja kwa wananchi, ambapo watu walishiriki katika utawala wa kila siku kupitia baraza la watu. Alijivunia kwamba mfumo huu ulikuwa unaleta demokrasia kwa watu wa Libya, lakini alikubali pia kwamba mfumo huu ulikuwa na udhaifu katika utekelezaji. Alikuwa na ndoto ya kufundisha na kuhamasisha watu wa Libya ili wawe na uwezo wa kujiongoza na kufanya maamuzi bila kuingiliwa na mfumo wa kisiasa wa Magharibi. Nambari 5, Mwamba mipango yake ilikuwa ni urejeshaji wa mfumo wa nguvu za jeshi la Libya. Gaddafi alikuwa na mipango ya kuimarisha nguvu za kijeshi za Libya, hasa kupitia miradi ya kisiasa ya silaha. Mwamba alikuwa na mtindo wa kutumia utajiri wa mafuta kujenga silaha za kisasa, na alitaka Libya kuwa na jeshi lenye nguvu linaloweza kutetea usalama wa kitaifa na kuingilia kati migogoro ya kimataifa. Alijaribu kutengeneza uhusiano wa kijeshi na nchi za Afrika ili kuwa na uwezo wa kulinda maslahi ya bara la Afrika. Pia alichangia katika vita ya Angola na Chad ambapo alijaribu kupanua ushawishi wa Libya. Nambari 6, Mwamba alikuwa na mpango wa kuimarisha usalama wa kiraia na kudhibiti misitu ya silaha. Katika kipindi cha utawala wake, Gaddafi alihusishwa na mipango ya kupunguza msongamano wa silaha duniani, akiwalenga watu binafsi na vikundi vya kigaidi katika maeneo mbalimbali. Alikubaliana na baadhi ya mataifa kama vile Marekani na Uingereza kuachana na silaha za maangamizi, huku akizingatia kuimarisha usalama wa raia ndani ya Libya na bara zima la Afrika. Katika sehemu hii alijaribu kubuni mpango wa kudhibiti biashara ya silaha na kuanzisha mifumo ya kiusalama katika nchi zilizokuwa zinakabiliwa na vita au migogoro ya kila siku. Jamaa alijitahidi kusaidia na kukomesha ugaidi kwa kufadhili na kutunga sheria za usalama. Lakini nambari 7 ulikuwa ni udhibiti wa rasilimali za mafuta na nguvu za kikanda. Gaddafi alijivunia sana udhibiti wa mafuta na rasilimali za nishati za Libya. Alitaka kuanzisha mpango wa kutumia rasilimali za mafuta kuongeza ushawishi wa Libya katika masuala ya kimataifa, lakini alikuwa na wazo la kupanua ushawishi wa Libya kwa kutumia rasilimali za mafuta ili kuanzisha mkataba wa ushirikiano na nchi za Kiarabu na bara la Afrika. Alijaribu pia kutafuta njia za kupanua ushawishi wake wa kisiasa na kiuchumi katika Mashariki ya Kati, hasa katika maeneo yenye mafuta ya thamani kubwa zaidi duniani. Nambari 8 ilikuwa ni kuanzisha mfumo wa elimu na afya kwa watu wote. Gaddafi leo anaonekana alikuwa ni mbaya sana, lakini Gaddafi alijitahidi kuboresha mifumo ya elimu na afya kwa wananchi wa Libya. Alijivunia mafanikio ya Libya katika kutoa elimu bure na huduma za afya bure, na alikuwa na mipango ya kuboresha zaidi miradi hii ili kuhakikisha kuwa kila raia anapata haki ya elimu na matibabu bila ya kikwazo, yani bure. Huyu jamaa alikuwa ni kama rais fulani hivi aliwahi kutokea Tanzania, sijui ni rais gani. Alikuwa na malengo ya kuendeleza elimu katika nyanja ya sayansi pamoja na teknolojia na uhandisi ili kutoa wataalam waliobobea watakaosaidia maendeleo ya taifa la Libya. Aliamini kuwa elimu na afya ni nguzo kuu kwa maendeleo ya taifa. Aliamini kuwa elimu na afya ni nguzo kuu kwa maendeleo ya taifa lolote lile duniani, na alilenga kutumia rasilimali za taifa lake kuwekeza katika maendeleo ya wananchi wake. Nambari 9 ilikuwa ni uhamasishaji wa harakati za mapinduzi ya Kiislamu. Gaddafi alikuwa na ndoto ya kuhamasisha mapinduzi ya Kiislamu katika mataifa ya Kiarabu na Afrika ili kuunda ushirikiano wa karibu zaidi wa kisiasa pamoja na kijamii. Alikuwa na malengo ya kuanzisha mfumo wa utawala unaozingatia misingi ya Uislamu, lakini misingi hiyo ingezingatia uhuru na kila mtu angekuwa huru katika mataifa ambayo anaishi. Mwamba alikuwa na matarajio kwamba harakati za mapinduzi ya Kiislamu zitasaidia kufufua umoja wa Kiarabu na kuleta mabadiliko katika mataifa yanayokumbwa na mifumo ya kidemokrasia ambayo aliiona kama ni mifumo isiyofaa kwa nchi za Kiarabu.
Nambari 10 na mwisho ilikuwa ni kujenga ushirikiano na mataifa ya Magharibi. Gaddafi alikubali kuanzisha mazungumzo na mataifa ya Magharibi wakati wa miaka 2000 huko ili kuondoa vikwazo vya kiuchumi na kisiasa vilivyowekwa dhidi ya Libya. Alijaribu kubadili mtindo wake wa kisiasa na kurudisha sifa nzuri kwa Libya kwa kujitokeza kama kiongozi wa kisasa wa kisiasa na kiuchumi. Hata hivyo, alikubaliana na baadhi ya masharti ya kimataifa, akijaribu kuanzisha mpango wake wa ushirikiano na Marekani pamoja na Uingereza katika vita dhidi ya ugaidi. Gaddafi alijua kuwa ikiwa atakuwa na uhusiano mzuri na Magharibi, itamwezesha kudumisha ushawishi wa kimataifa na kupanua fursa za maendeleo kwa Libya. Mipango yote hii ilikuwa ni sehemu ya maono ya Gaddafi kwa Libya na bara la Afrika, ingawa baadhi ya mipango yake ilikuwa na malengo mazuri sana. Mtindo wake wa utawala ukachukuliwa kama ni utawala wa kidikteta, pamoja na mivutano ya kisiasa ilichangia kushindwa kwake katika kufanikisha malengo 10 muhimu ambayo alikuwa ana mpango nayo kuweza kuyakamilisha. Basi huyu ni rais mmoja aliyewahi kutokea katika bara la Afrika aliyewasumbua wazungu. Wazungu hawakutamani hata kumuona, walimuona kama huyu ndiye mbwa wao ambaye muda wowote ule anawabwekea bila sababu ya msingi. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Niambie kitu gani ambacho kilifanya umpende sana Muammar Gaddafi?